Ndũtindagĩrĩra,
Ndũtindagĩrĩra maũru ona kana mawonje makwa,
nĩkĩo ndĩrakwambararia, nowe wiki ndĩraga ngoro yakwa.
Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra, ũrĩa
Uga wĩ mũnene,
ngoro yakwa nĩgũkũinĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩ mũnene.
Kwa hivyo ninapoenda katika kitabu hichi cha Sefania, ni ombi langu ya kwamba hiyo dustbin, weka uchafu wote, weka maneno yote, weka mambo yote ambayo watu walikuwa wamekufanyia. Iba e binti Sayuni, piga kelele e Israeli, furahi na kushangilia kwa moyo wako wote, e binti Yerusalemu. Wewe ndiye unaambiwa ya kwamba ufurahi, ushangilie, uibe na moyo wako wote. Kwa sababu ya nini? Twende hapo pengine verse number 15. Bwana ameziondoa hukumu zako. Praise the name of the Lord. Bwana ameziondoa hukumu zako. Ndiĩ kana nĩ mũranyita ũrĩa ndĩrauga. Amen. Sijui kana kwamba ushawaiona mtu ameenda kesini ama ushawahi sikia kwamba kulikuwa na kesi, lakini unasikia kwamba hiyo kesi imetupiliwa. Kumbe hata Mungu kuna kesi zingine anatupilia katika maisha yetu. Bible inasema ya kwamba imba ewe binti Sayuni na ushangilie ewe Yerusalemu, kwa maana Bwana ameziondoa hukumu zako. Na yule ambaye alikuwa amekustaki amefanya nini? Amemtupa nje adui. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai nĩ ateanĩria cira waku, na maandĩko magacoka makauga atĩrĩ, nayo thũ yaku rĩ. Amen. Ngai nĩ amĩikia nja. Ngai nĩ amĩikia nja. Mungu ametupilia mpaka adui yako. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sababu ya nikwambie tuibe huu wimbo, ndutindagĩrĩra maũru ona kana mawonje makwa, nĩkĩo ndĩrakwambararia, nowe wiki ndĩraga ngoro yakwa.
Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra,
Tondũ ũrĩa wĩ mũnene, ngoro yakwa nĩgũkũinĩra, tondũ ũrĩa wĩ mũnene. Nasema ya kwamba Bwana mfalme wa Israeli yu pamoja nawe, kamwe hutaogopa tena madhara yeyote. Tuendelee 16. Katika siku hiyo watauambia Yerusalemu, usiogope e Sayuni, usiache mkono wako uregee. Aha. Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, yeye ni mwenye nguvu kuokoa, atakufurahia. Amen. Kwa furaha kubwa atakuturiza kwa upendo, kwa pendo lake, atakufurahia kwa kuimba. Praise the name of the Lord. Mwathani arohe ogoci. Hata kama sina mambo mengi ya kuongea, wakati Bwana ameangalia kesi zetu akaona azitupirie, tunafaa kushangilia na kumwambia Bwana ni asante. Mwathani arogocwo. Ngeithirie ũcio ũngĩ ũmwĩre gũtirĩ cira no wateanĩrio. Haiya, ndũmwĩre cira waku no wateanĩrio. Mwathani arogocwo. Maka unaweza kutuwekea Kikuyu, maana naona wengi hapa wataelewa Kikuyu. Cira waku no wateanĩrio, na gĩtũmi gĩa ũteanĩrio nĩ tondũ Jehova Ngai mũnene wa ita, ũrĩa mũhonokia wa Isiraeli mwenye hinya wothe, e mwena waku. Nĩkĩo gĩatũma Ngai ateanĩrie cira, agacoka akauga atakutuliza moyo. Jehova Ngai waku arĩ hamwe nawe, owe ũrĩa ũrĩ hinya. Oya, hiyo verse ingine iko juu, verse number 15. 15. Jehova Nĩeheretie ihũra rĩaku, ĩno ĩraria ũhoro wa ihũra, nacio thũ ciaku nĩacingatĩte. Jehova mũthamaki wa Isiraeli arĩ hamwe nawe, ndũgacoka gwĩtigĩra mwanangĩko rĩngĩ. Praise the name of the Lord. Lakini hiyo ingine, tafsiri hiyo ingine inasema ya kwamba Jehova ni ateanĩria cira waku, na ya Kiswahili inasema ya kwamba Bwana ametupilia hukumu zako. Mchana wa leo, haijalishi yale mambo ambayo aidha ni shetani ama ni wanadamu walikuwa wamesimamisha mbele zako, haijalishi ile kesi ambayo ilikuwa inaendelea. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Amen. Kabla hujatoka hapa, nitamwambia Bwana, nitamwambia Mr. Boniface akuangalilie wimbo unasema ya kwamba kesi closed. Praise the name of the Lord. Maana kesi yako imefungwa, hakuna kesi. Salimia mwenzako na umwambie umesamehewa, hakuna kesi, hiyo mambo imeisha. Mwambie unaanza maisha mapya leo. Kesi closed. Mwambie kesi imeisha kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu, kwa sababu ya hilo jambo, Mungu mwenyewe, hiyo verse number, ni verse number 16. Tusome 16 tuone vile inasema. Katika siku hiyo Yerusalemu ataambiwa usiogope. Aha, twende hiyo ingine. Ndutindagĩrĩra maũru
Onekana mawonje makwa, nĩkĩo ndĩrakwambararia, nowe wiki ndĩraga.
Mwĩre rĩngĩ,
Ndutindagĩrĩra maũru ona kana mawonje makwa, nĩkĩo ndĩrakwambararia, nowe wiki ndĩraga. Ngoro yakwa, ngoro yakwa nĩgũkũinĩra, tondũ wa ũrĩa we wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra, tondũ wa ũrĩa we wĩ mũnene.
Ndũtindagĩrĩra,
Ndũtindagĩrĩra maũru ona kana mawonje makwa, nĩkĩo ndĩrakwambararia, nowe wiki ndĩraga.
Amen, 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 amen. Bwana Mungu wako yuko katikati yako. Praise the name of the Lord. Shujaa awezaye kuokoa. Kwa hivyo after Mungu kutupilia kesi yako, sasa kile kingine Mungu atafanya, yale mambo yote yalikuwa amekukamata, yale mambo yote yalikuwa nasubuana na wewe, Bwana atakuokoa kutokana nayo. Praise the name of the Lord. Alafu jambo lingine ni ya kwamba atakushangilia kwa furaha kuu. Imagine Mungu akikushangilia. Sio wewe vile ambavyo tunashangilia Bwana. Yeye sasa after kukusamehe, after kutupilia kesi yako bali, ataanza kufanya nini? Kukushangilia. Praise the name of the Lord. Atakutuliza katika upendo wake. Atakutuliza. Ũguo maũndũ marĩa maratũmaga uhangaike, yale mambo yote yalikuwa nafanya uhangaike, Mungu atayafanya yaondoke, ndio uweze kutulia. Mungu atakutuliza kwa upendo wake. Jambo lingine inasema ya kwamba atakufurahia kwa kuimba. Amen. Umeimbia Mungu miaka mingi sana, lakini hapa sasa Mungu anasema yeye mwenyewe atakuimbia. Ngai Mwathani arogocwo. Ĩkarĩ ũndũ wa bata ũyũ atĩa atĩ Ngai no aine rwĩmbo nĩ tondũ wa mũirũrĩ? Eti Mungu anaweza imba wimbo kwa sababu yako. Nataka kusema ya kwamba maisha yako na mambo yako hayatakuwa ya kawaida tena. Mungu anabadilisha kila kitu, maana kama mbingu itaiba kwa ajili yako, lazima uinuke katika viwango visivyo vya kawaida. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo, mimi ujumbe wangu ni huu mkubwa sana, kesi yako Imetupiliwa. Cira waku nĩ wathira. Mwathani arogocwo. Na rĩu kĩrĩa gĩothe kĩrakũgiaga, unaweza tuwekea hii verse na tuone vile inasema. Chochote ambacho kilikuwa kinakusumbua hakitakusumbua tena. Mungu atadeal na hilo jambo. Mtu aseme amina. Ngai nĩ ekũdiru na thĩna waku uga ameni. Ngai nĩ ekũrũa na thũ ciaku uga ameni. Haleluya. Akiuga anatupilia kesi, na akishatupilia kesi adui yako naye anamchukua anamuondoa. Amen. Ngai ekweheria nginya thũ yaku, ataondoa huyo adui yako. Jehova Ngai waku arĩ hamwe nawe, owe ũrĩa ũrĩ hinya wa kũhonokania, nĩ arĩ gũkenagĩra mũno na nĩ arĩ kũhoragĩria na wendo wake, agũkũngũĩre akĩinaga nyĩmbo. Praise the name of the Lord. Agũkũngũĩre akĩinaga nyĩmbo. Ninatamani hii jambo ianze siku ya leo. Haleluya. Atĩ ona kũngĩaga mũndũ ũngĩina ũhoro waku, hata kukikosa mtu ambaye anaweza imba kwa ajili yako, Mungu anaweza akaimba. Nasikia Mungu akiniambia niendelee kidogo na hizo verses ziko hapo chini. Nilikuwa nataka kufikisha hapo, lakini Roho wa Bwana ananiambia niende chini kidogo. O ta ũrĩa andũ makenaga hĩndĩ ya thigũkũ, Mwathani ekuga atĩrĩ, nĩngũgũthengeria mũthiro na ngakwehereria gĩconoko. Praise the name of the Lord. Ngai egũkwehereria mũthiro, atakuondolea uharibifu na akuondolee pia nini? Aibu. Ĩkaĩ ndĩraria na ũyũ ũtangĩhũrĩra Ngai rũhĩ. Praise the name of the Lord. Ngai ũreheria thoni, Ngai ũreheria mũthiro, agacoka akeheria gĩconoko. Nita wakusanya wanaosikitika makutano wa ibada, hao waliokuwa. Wacha tuendelee na Kikuyu makao. Wacha tuendelee na Kikuyu. Ndutindagĩrĩra maũru ona kana mawonje makwa, nĩkĩo ndĩrakwambara. Hiyo verse ingine, nowe wiki ndĩraga ngoro yakwa.
Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra.
Imba vizuri. Ũrĩa wĩ mũnene, ngoro yakwa nĩgũkũinĩra, tondũ ũrĩa we wĩ mũnene. Okay, tuendelee. Inasema hĩndĩ ĩyo nĩngaherithia arĩa othe mamũhinyagĩrĩria. Ĩ nĩ mũraigua? Praise the name of the Lord. Kutoka siku ya leo, andũ arĩa othe makũhinyagĩrĩria, mtu yote ambaye anakufinyiria maishani, praise the name of the Lord, Mungu anasema ya kwamba atamchukulia hatua. Ngai nĩekwanjia gũkũrĩhĩria. Haleluya. Kuna wakati mtu anauliza Mungu, Ngai kogekari, lakini Mungu anasema wakati umefika. Amen. Nĩngahonokia arĩa ithua na njokererie arĩa mahurunjĩtwo, nĩngatũma magĩe igweta na ndĩmagocithie. Oh my God. Mabũrũri-inĩ mothe kũrĩa maconorithĩirio. Eh? Maconorith manas. Oh my God. Hebu soma kũrĩa, imagine kule ambako ulihaibikia. Mungu anasema hizo area tu ndizo Mungu atakupeleka. Praise the name of the Lord. Na aweze kufanya wale wote waliokushonorithia wajue ya kwamba sasa Jehova amekushika mkono, wajue sasa Mungu amekuinua. Pe Yesu shangwe na vigelegele. Yes, Jesus. Hallelujah. Eh? Atĩ Ngai agakũrĩhĩria kũrĩa othe manakũhinyĩrĩria, acoke.
Oh my God. Tena tuthome rĩngĩ, hebu tuisome tena hii. Hĩndĩ ĩyo nĩngaherithia. Ah, Mwathani arwanjĩrĩria ũmũthĩ. Oya guoko tu wĩra Mwathani, nĩ ndakũhe rũtha Mwathani. Ndwĩre Mwathani mwambie nimekupatia ruhusa. Anza siku ya leo. Mwambie fanya hii kazi kuanzia leo Bwana. Ifanye hii kazi kuanzia siku ya leo. Anza kufanya hivyo, kwa maana umeaminika sana maishani mwangu. Asante Yesu. Okay, tuendelee kuisoma. Hĩndĩ ĩyo nĩngaherithia arĩa othe mana mũhinya mamũhinyagĩrĩria. Oh my God. Nĩngahonokia arĩa ithua. Ũguo nĩ kuonania kwa sababu nĩ tondũ wa kũherithio mũno rĩ, gwĩ kũndũ twathuire. Amen. Tũgĩthua ngoro nĩ ũndũ wa maũndũ ma andũ, tũgĩthua thĩinĩ wa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa maũndũ ma andũ. No Ngai arauga onokorwo tũrĩ ithua, Ngai nĩ egũtũhonokia. Praise the name of the Lord. Gũtiramakania nũ ũtũmĩte ũthue. Haijalishi nani huyo alikufanya uwe kiwete ama uwe unachechema ama uwe ambaye hautembei vizuri katika imani ama katika yale mambo mengine, Ngai nĩ egũkũhonokia. Amen. Na njokererie arĩa mahurunjĩtwo. Haleluya. Nĩngatũma mũgĩe igweta na ndĩmũgo eh? Ndĩmagocithie. Praise the name of the Lord. Tamenya Ngai atĩ akũgocithie we. Rĩu gũkorwo andũ noe mararia ciaku ũrĩa Ngai ekĩte na Ngai atũme ũgĩe igweta. Praise the name of the Lord. Ambararia guoko mwĩre njĩkĩra ũguo Mwathani. Sema Baba nitendee hivyo. Bwana nitendee hivyo. Ngai arotũma ũgĩe igweta in the name of Jesus. Kutoka siku ya leo jina lako lisifichwe tena, biashara yako isiwe chini tena, iinuke iwe na jina in the name of Jesus. Tondu Ngai arauga nĩ egũtũma ũgĩe igweta, ona kanitha ũyũ ũrogĩa igweta. Amen.
Haya, rĩu nĩ tũcoke nĩ tũrĩkĩrĩrie rĩu mabũrũri-inĩ mothe kũrĩa manaconorithio Ngai, na nĩguo gwĩ kũndũ kũingĩ twanaconorithio. Praise the name of the Lord. Wakati wa Mungu umefika wa kufanya hizo aibu zote huko tuliaibikia, Mungu atupitishe huko akisema ya kwamba oh my God, huyu ni mtumishi wangu ninayempenda. Mpe Bwana shukran, mpe Bwana sifa, mpe Bwana makofi, pigie Bwana makofi mazuri in the name of Jesus.
Hallelujah. Kwa maana Mungu amejiandaa kukushangaza na kukutendea mambo ya ajabu. Praise the name of the Lord. Na niĩ rĩ, nĩmenyaga Ngai ũrĩa ahũthagĩra. Amen. Leo nimetoka Kinangop asubuhi, ndio nikuje nikwambie vile Mungu anasema. Bwana apewe sifa. Na sikuwa nikuje, nilikuwa nimeamua leo sitakuja, lakini Mungu akaninenea usiku na akaniambia kwamba kuna watu wangu ninataka kunenea, na ni lazima uende ndio ukaweze kunena lili neno. Praise the name of the Lord. Sio ya kwamba Mungu hangetumia, huku tuna watumishi, sio ya kwamba Mungu hangewatumia, lakini hili neno ni la saa hii na ni lako wewe ambaye umekuja ushirika. Praise the name of the Lord. Ya kwamba Mungu atafanya kule uliko haibikia. Mwathani arogocwo. Nashukuru Bwana nikisema hivi ya kwamba kule nimetoka Kinangop hiyo asubuhi ni kule hata mimi nilihaibikia, imagine. Na siku anajua Mungu atakuja kunitumia na hii message, maana kule ambako nimetoka na kule ambako nimejenga, wapendwa, nilikuwa nimeajiriwa huko kazi ya kufuga, kazi ya kulima, kazi ya nini na nini. Praise the name of the Lord. Lakini leo hii hapo hapo nilihaibikia, ndipo Mungu ameniheshimisha. Praise the name of the Lord. Mungu amenijengea kinyumba mpaka kinafanya watu wasikie kiwaru, kipiasi, kipotatu.
Mimi naomba Mungu akutendee watu wasikie kipotata. Praise the name of the Lord. Na Mungu akutendee, na Mungu akuinue. Praise the name of the Lord. Mpaka ninaambiwa ati kuna watu waliitana mkutano wakasema ya kwamba ai, huyu bishop labda ni wa Shakahora, hii pesa ametoa wapi? Kwani wanajua hawajui Mungu wangu ndiye mwenye fedha na dhahabu? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mimi Shakahora sijui, hata sijawahi enda hiyo Mombasa, na huko kwa Shakahora sijawahi fika, lakini kuna kitu kimoja ninajua, ninaye mwenye dhahabu na fedha ambaye anasema ya kwamba kuria ndaconorithĩirio rĩ, kũu nĩkuo arathiĩ kũndũgĩria. Praise the name of the Lord. Naye Mungu wangu na Mungu ambaye tunamwabudu mahali hapa, Mungu wa hii madhabahu, ninaomba ya kwamba akuheshimishe kuanzia leo. Mungu aondoe aibu zote katika maisha yako. Inua mkono wako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, watu wao ambao wameinua mikono siku ya leo na wale ambao wanatufuata, ninatangaza ya kwamba aibu zao zote utazifikisha mwisho, maana case closed, maana umetupilia kesi zetu. Bwana, umetuambia katika Zefania 3 and verse number 15 ya kwamba Bwana umetupilia kesi zetu na adui yetu umemtupa nje. Bwana wa mbinguni ni asante Mwana, mawakili wamekosa kazi, waliokuwa wamesimama ili waendelee na kesi, kesi imeisha siku ya leo, hakuna kesi tena inawaraiza. Bwana, tunajua kuna mambo tulifanya, kuna mambo tulipitia, kuna mambo ambayo watu wanajua na wanasema lazima hii kesi iendelee, lakini umesema kesi closed. Nimetangaza kuanzia dakika hii, kesi ya huyu brother nimekuwa closed, kesi ya huyu sister imekuwa closed, na kuanzia siku ya leo ameanza maisha mapya. Kuanzia siku ya leo, all accusation ambazo shetani alikuwa amesimamisha nimeziondoa kwa jina la Yesu katika maisha yake, katika maisha yangu nimeondoa all accusation in the name of Jesus. Na kuanzia dakika hii, nenda ukabarikiwe, nenda ukainuliwe, nenda ukajenge, nenda ukapokee hizo pesa, nenda upokee huo muujiza, nenda ukaweze kupokea uponyaji in the name of Jesus. Your case is closed in the name of Jesus. Your case is closed in the name of Jesus. Kulingana na neno la Bwana, Zephania 3 verse number 15, kesi yako imekuwa closed. Natangaza ubarikiwe, umuone Mungu. Lililokuwa limepangwa na adui na shetani limekuwa cancelled. Baba, waponye watu wako sasa, wabariki watu wako sasa, wainue watu wako sasa, tenda miujiza na utende maajabu, maana adui ameshindwa na ametokomea. In Jesus name.